Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo? Nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo linasema kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Leo tukiwa sehemu ya 16 ya somo letu katika kichwa kidogo cha habari kinachosema bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Hichi ndicho kichwa kidogo cha habari katika somo letu ambacho tunaendelea nacho, kwamba bila Roho Mtakatifu hakuna kinachowezekana. Basi tunapoendelea na mada hii, basi ni wasii tuweze kupiga magoti ili tuweze kuomba. Basi tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema wako, fadhili zako na uaminifu wako katika maisha yetu. Asante kutulinda na kutusimamia mpaka leo. Saa hii Mungu wetu, tunahitaji kuendelea kujifunza mada hii ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa kuwa shetani huichukia mada hii, na kusihi Baba yangu mwema ukapate kushikilia, umwezeshe mfuatiliaji na mtazamaji kuelewa mambo haya, nami pia Bwana ukapate kuniongoza kupitia Roho wa mwanao Yesu Kristo, na yote tunayojifunza yafae kutuongoza na kutuweka katika upande wako. Ninaomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Basi ndugu zangu, niwakaribisheni katika mwendelezo wa somo letu ambapo mada kuu ni kujazwa Roho Mtakatifu, kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini katika siku ya leo tunaendelea na kichwa cha habari kidogo kisemacho bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Na kichwa hichi kidogo cha habari ambacho kinasema bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana, tumekianza tangu somo la 12 na sasa tuko somo nambari 16.
Tangu somo namba 12 tumeweza kuanza na kichwa hichi kidogo cha habari kisemacho bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Fungu ambalo hapa limetuongoza ni fungu lile la Zekaria 4 mstari wake wa 6 kwamba hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kujibu kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi, ya kwamba jambo lolote hutolifanikisha kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, bali utalifanikisha kupitia Roho Mtakatifu atokaye kwa Mungu. Na ndivyo Mungu alivyoweza kusema. Kwa hiyo bila Roho ya Mungu hakuna kinachowezekana. Tuliona mambo takribani sita. Tuliona mambo takribani sita kwamba bila Roho wa Mungu huwezi kuwa mtii. Hili ni jambo la kwanza ambalo tuliliona kwamba bila Roho wa Mungu huwezi kuwa mtii. Ni kwamba ili uweze kuwa mtii, Mungu anachukua Roho wake Mtakatifu na anamuweka katika maisha yako. Hapo ndipo unaweza kuwa mtii, ukaitii na ukaitekeleza sheria ya Mungu. Hiyo ni kwa mujibu wa Ezekieli 36 mstari wa 27 kwamba Mungu anachukua roho yake na anaiweka ndani yetu au anaiweka ndani yako. Hapo ndipo utazifuata sheria za Mungu. Lakini bila Roho Mtakatifu huwezi kushuhudia, huwezi kushuhudia, huwezi kuwaeleza wengine habari za Mungu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye Matendo 1:8, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu, ndipo mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo Yesu alisema ili waweze kumshuhudia ni mpaka wapokee nguvu baada ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yao, ndipo wataweza kuwa mashahidi. Na hata leo hauwezi ukamshuhudia Yesu bila Roho Mtakatifu. Hili ni jambo la pili, kwamba bila Roho Mtakatifu huwezi kushuhudia. Lakini jambo la tatu tuliona bila Roho Mtakatifu, hili ni jambo la tatu, bila Roho Mtakatifu maisha yako hayawezi yakageuka, yani tabia zako haziwezi zikabadilika, maisha yako hayawezi yakabadilika. Kwa mujibu wa Samueli wa kwanza 10:6, Samueli wa kwanza 10:6, kwamba Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu atakapokuja katika maisha yako ni nguvu imekujia itakayoweza kukubadilisha wewe kuwa mtu mwingine, yani wewe kuwa mtu mwenye tabia nyingine. Jambo la nne tuliweza kuona kwamba bila Roho Mtakatifu huwezi ukashinda dhambi. Bila Roho Mtakatifu hauwezi ukashinda dhambi. Tuliona kwamba ili uweze kushinda dhambi ni mpaka Yesu akae ndani yako. Hiyo ni Warumi 8:10, kwamba ili ushinde dhambi ni mpaka Yesu akae ndani yako. Hiyo ni Warumi 8:10. Na Yesu anakaa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana 4:13 na waraka wa kwanza wa Yohana 3:24. Lakini jambo la tano tuliweza kuona bila Roho Mtakatifu huwezi kupata uzima wa milele. Huwezi kupata uzima wa milele. Bila Roho Mtakatifu huwezi kupata uzima wa milele. Hapo tuliweza kuona kwamba Yesu Kristo anayo maji ambayo anampatia mtu, na hayo maji akimpatia mtu ndani yake yanakuwa chemichemi yakibubujika uzima wa milele. Hiyo ni kwa mujibu wa Yohana 4 mstari wa 14. Maji hayo ambayo anayo Yesu, ambayo akimpa mtu yanabubujika uzima wa milele, ni Roho Mtakatifu. Yesu alilieleza hilo katika Yohana Injili 7 mstari wa 37 hadi mstari wa 39. Kwa hiyo Yesu alilieleza hilo kwamba maji ambaye anamwamini, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake, na hilo neno alilisema kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu huwezi kupata uzima wa milele.
Jambo la sita tuliona kwamba bila Roho Mtakatifu hauwezi kuwa na furaha, hauwezi kuwa na upendo, huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na uvumilivu, huwezi kutenda mema, huwezi kuwa na fadhili, huwezi kuwa mwaminifu, huwezi kuwa mpole, huwezi kuwa na kiasi. Kwamba mambo haya ambayo moja, upendo; mbili, furaha; tatu, amani; nne, uvumilivu; tano, utu wema; sita, fadhili; saba, uaminifu; nane, upole; tisa, kiasi. Mambo haya ni matunda ya Roho Mtakatifu kwa mujibu wa kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 22 hadi 23, kwamba hayo ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu pia huwezi ukashinda tamaa za mwili, huwezi ukazishinda tamaa za mwili. Kwa hiyo mambo haya ambayo nimeyataja ni mambo ambayo tayari tuliweza kuyaona kwamba bila Roho Mtakatifu hauwezi ukayafanikisha. Kwamba moja, bila Roho Mtakatifu huwezi kuitii sheria ya Mungu au huwezi kuyatii maagizo ya Mungu. Namba mbili, bila Roho Mtakatifu hauwezi kushuhudia, huwezi kueleza habari za Mungu, huwezi kuwavuta watu waje kwa Yesu. Namba tatu, bila Roho Mtakatifu hauwezi kubadilisha tabia yako, huwezi kubadilisha mazoea yako. Hii ni namba tatu. Namba nne, bila Roho Mtakatifu huwezi kushinda dhambi. Bila Roho Mtakatifu huwezi kushinda dhambi. Namba tano, bila Roho Mtakatifu huwezi kupata uzima wa milele. Namba sita, bila Roho Mtakatifu hauwezi kuwa na mambo yafuatayo: upendo, amani, furaha, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Yaani bila Roho Mtakatifu huwezi kushinda tamaa ya mwili. Hili ni jambo la sita. Basi leo tuendelee na jambo la saba. Tunajaribu kugusa na kuonyesha maeneo mbalimbali ambayo kwamba bila Roho Mtakatifu hatuwezi tukayafanikisha. Sasa tunaenda kuona jambo hili, kanuni ya kuwa mtoto wa Mungu, kanuni ya kuwa mtoto wa Mungu, kwamba ni kwa namna gani unaweza ukawa mtoto wa Mungu, ama ni kwa namna gani unaweza ukaingia katika familia ya Mungu. Bila Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa mtoto wa Mungu. Kitabu cha Warumi, shike Biblia zetu. Kitabu cha Warumi 8 mstari wake ni wa 14. Kitabu cha Warumi 8 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasemaje? Warumi 8 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndiyo wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndiyo wana wa Mungu. Kwa hiyo wote ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndiyo wana wa Mungu. Kwa hiyo yeyote ambaye hana Roho wa Mungu, huyo siyo mwana wa Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuwa mwana wa Mungu ni mpaka uwe unaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu ni wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Tusome katika kitabu cha Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 12 na mstari wake ni wa 13. Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 12 na mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Maandiko yanasema hapa kwamba wote wanaompokea Bwana Yesu anawapa uwezo wa wao kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo unapompokea na kumwamini Bwana Yesu, unapewa uwezo wa wewe kufanyika kuwa mtoto wa Mungu.
Kwa hiyo huu uwezo ambao tunaopokea kutoka kwa Yesu unaotufanya sisi tuwe wana wa Mungu ni Roho Mtakatifu, maana uwezo ni nguvu, na Yesu amekwisha sema kwenye Matendo, mtapokea nguvu akiisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha ya mtu, ni nguvu na ni uwezo umekuja katika maisha yake. Kwa hiyo tunapompokea Yesu tunapewa uwezo wa sisi kufanyika kuwa wana wa Mungu, na huo uwezo ndio unatuongoza. Uwezo huo ni Roho Mtakatifu. Ndiyo maana maandiko yamesema wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wao ndio wana wa Mungu. Maana Roho Mtakatifu ndio uwezo tunaopokea kutoka kwa Yesu unaotufanya tuwe wana wa Mungu. Kwa hiyo kanuni ya kuwa mtoto wa Mungu ni kuwa na Roho Mtakatifu, ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati tunapokuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu, hapo ndipo tunahesabika ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Na ni kupitia Roho Mtakatifu ndipo tunazaliwa mara ya pili. Maana ili uweze kuwa mwana wa Mungu ni mpaka uzaliwe mara ya pili. Mara ya kwanza tumezaliwa na wazazi wetu kimwili, tunakuwa na matendo ya kimwili, na ili sasa tuingie katika familia ya Mungu tunabidi tuzaliwe mara ya pili ili tuwe na matendo ya kimungu. Na ili tuzaliwe mara ya pili, tunazaliwa mara ya pili na Roho. Hebu tuende tukasome katika kitabu cha Yohana Injili 3. Nitasoma lile fungu la 3, kisha nitasoma pia lile fungu la 8. Yohana Injili sura ya 3 mstari wake ni wa 3. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni mpaka mtu azaliwe mara ya pili ndipo ataweza kuona ufalme wa Mungu. Sasa tunazaliwaje mara ya pili? Fungu lile ni la 8. Upepo uvuma uendako na sauti yake waisikia, lakini haujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kwa hiyo tunazaliwa mara ya pili kupitia Roho Mtakatifu. Wakati mtu anampokea Roho Mtakatifu, maana yake anazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tunazaliwa mara ya pili tunapompokea Roho Mtakatifu, na kupitia kumpokea Roho Mtakatifu ndipo tunafanywa upya. Katika kitabu cha Tito 3 mstari wa 5. Tukasome kitabu cha Tito 3 mstari wake ni wa 5. Tunaweza tukaanzia lile fungu la 3 ili kupata maana kamili, lakini tutaangalia zaidi lile fungu la 5. Twende kwenye kitabu cha Tito. Tito sura ya 3 mstari wake wa 3 mpaka mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa mwanadamu ulipofunuliwa, ulituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, na kuoshwa na kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Anasema hivi, tulipokuwa na matendo mabaya Mungu alituokoa, si kupitia matendo yetu sisi, bali kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe tunaoshwa na tunafanywa upya na Roho Mtakatifu. Tunaoshwa, tunazaliwa mara ya pili na tunafanywa upya na Roho Mtakatifu. Hiyo ni Tito 3 mstari wake ni wa 5. Kwa hiyo kanuni ya kuwa mtoto wa Mungu ni kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo aliyejazwa na Roho Mtakatifu huyo ndiye mtoto wa Mungu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa mtoto wa Mungu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa mtoto wa Mungu. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa mtoto wa Mungu ni mpaka tu pale unapokuwa na Roho Mtakatifu, mpaka ujazwe na Roho Mtakatifu, ndipo ambapo unaweza ukawa mtoto wa Mungu, ndipo ambapo unaweza ukawa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo kanuni ya kuwa mtoto wa Mungu ni kujazwa Roho Mtakatifu. Basi nikaongelee jambo la nane, nikaongelee jambo jingine tena. Kanuni ya kuwa Mkristo. Kanuni ya kuwa Mkristo. Kanuni ya kuwa Mkristo, jambo la nane hili naenda kulifafanua. Kanuni ya kuwa Mkristo ni kwa namna gani unaweza kuwa Mkristo? Namna pekee ambayo unaweza kuwa Mkristo ni kupokea Roho Mtakatifu, ni kujazwa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hauwezi ukawa Mkristo. Yaani wote ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu, yaani wote ambao hawana Roho Mtakatifu, hawa hawahesabiki kama Wakristo. Kristo hawatambui kama watu wake. Basi tusome katika kitabu kile cha Warumi 8 mstari wake ni wa 9. Funua Biblia yako rafiki, twende pamoja katika kile kitabu cha Warumi. Warumi 8 mstari wake ni wa 9. Kitabu cha Warumi 8 mstari wake wa 9, neno la Mungu linasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Kwa hiyo yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, yani hana Roho Mtakatifu, huyo sio wake, yani huyo sio Mkristo. Sasa utaona hapa kwamba kanuni ya kuwa Mkristo ni kujazwa ama ni kuwa na Roho Mtakatifu. Pale unapokosa Roho Mtakatifu hauhesabiki kuwa Mkristo. Maana maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 17. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 17. Hapa neno la Mungu linasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo unapounganishwa na Kristo, unapoungwa na Kristo, wewe na yeye mnakuwa mmeshiriki roho moja. Yaani Kristo anakupa roho wake. Kwa hiyo yoyote ambaye ni Mkristo ni lazima apokee roho kutoka kwa Kristo, ni lazima apewe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hauwezi kuwa Mkristo, huwezi kuwa Mkristo. Kwa hiyo Wakristo wa kweli ni wale walio na Roho Mtakatifu. Wale walio na Roho Mtakatifu, hao ndio wanahesabika kwamba ni Wakristo wa kweli. Kama hauna Roho Mtakatifu, unahesabika kama yule asiye Mkristo, unahesabika kama mtu wa dunia hii tu. Hebu tusome Yuda 1 mstari wake ni wa 19. Twende pale rafiki. Yuda 1, twende pale kwenye kitabu cha Yuda. Yuda 1 mstari wake ni wa 19. Pale unapokosa Roho Mtakatifu. Anasema watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu wasio na roho, watu wa dunia hii tu wasio na roho. Kwa ni watu wa dunia, yani watu ambao hawamfuati Mungu, hao ndio wasio na roho. Kwa hiyo unapokosa roho, wewe hauhesabiki kama Mkristo, bali unahesabika kama mtu wa dunia hii. Kama tulivyosoma kwenye Warumi 8 mstari wake wa 9, sehemu ya kumalizia, maandiko yanasema kwamba lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho ya Kristo, huyo si wake, Kristo hamtambui. Sasa anapokosa roho, maandiko yametuambia hapa kwenye Yuda 1:19 kwamba mtu anapokosa Roho Mtakatifu anahesabika kama mtu wa dunia hii tu, anahesabika kama mtu wa dunia hii tu. Kwa hiyo kanuni ya kuwa Mkristo ni kujazwa Roho Mtakatifu, ni kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu Huwezi kuwa Mkristo. Niende nielezee jambo jingine. Niende nielezee jambo jingine. Kanuni ya kuwa na nguvu ya Mungu. Kanuni ya kuwa na nguvu ya Mungu. Kanuni ya kuwa na nguvu ya Mungu. Kwamba ni kwa namna gani unaweza ukawa na nguvu ya Mungu. Ni mpaka ujazwe Roho Mtakatifu ndipo unaweza ukawa na nguvu ya Mungu. Huwezi kuwa na nguvu ya Mungu bila kujazwa na Roho Mtakatifu. Basi niliongelee swala hili pia kama swala la tisa tokea tumeanza. Swala la tisa, kanuni ya kuwa na nguvu ya Mungu. Nianze kusoma lile fungu la Waefeso 6 mstari wake ni wa 10. Kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso, twende pale rafiki. Kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso. Twende pale. Twende pale rafiki. Kitabu cha Waefeso. Twende pale tukaone katika kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso 6 mstari wake ni wa 10. Kitabu cha Waefeso 6 mstari wake ni wa 10, kwamba kanuni ya kuwa na nguvu ya Mungu. Katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wake ni wa 10, neno la Mungu hapo linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hiyo maandiko yanatuambia tunapaswa kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Yaani tunatakiwa kuongezeka uwezo wa nguvu za Mungu. Maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Lakini jambo la ajabu ambalo limetabiriwa mnamo siku za mwisho, mnamo siku za mwisho kutaongezeka na watu ambao watakuwa wana mfano wa Ukristo, wana Ukristo wa kuigiza, lakini wanakana nguvu za Mungu. Watakuwa na mfano wa kuigiza, lakini watakuwa wanakana mfano wa nini? Watakuwa wanakana nguvu za Mungu. Sasa tukasome katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 5, ikielezwa kama siku za mwisho watu watakavyokuwa. Maandiko yanasema katika Timotheo wa pili 3 mstari wake wa 5, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Kwa hiyo watu mnamo siku za mwisho watakuwa na mfano wa utauwa, lakini watakuwa wanakana nguvu za Mungu. Na maandiko yanasema watu wa namna hiyo ujiepushe nao. Na hili ndilo kundi kubwa leo. Watu wana mfano wa utauwa, au watu tuna mfano wa Ukristo, lakini tunakana nguvu zake. Lakini tunakana nguvu zake. Sasa nguvu za Mungu ni nini? Katika kitabu cha Matendo 1 mstari wake wa 8, fungu ambalo tumelisoma mara kwa mara, kitabu kile cha Matendo, Matendo 1 mstari wake ni wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo nguvu za Mungu. Kwa hiyo Biblia inaposema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wake, uwezo wa nguvu zake, maana yake ni kuwa hodari ni kuzidi kujazwa na Roho Mtakatifu. Wakati mtu hapo anapozidi kujazwa na Roho Mtakatifu, ndipo anazidi kuwa na nguvu za Mungu. Maana tunapokea nguvu ya Mungu akiisha kutujilia juu yetu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanuni ya kuwa na nguvu za Mungu ni kujazwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo kanuni ya kuwa na nguvu za Mungu, ya kuwa na nguvu za Mungu. Kanuni ya kuwa na nguvu za Mungu ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati unapojazwa na Roho Mtakatifu ndipo ambapo unakuwa na nguvu ya Mungu au unakuwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo ni mpaka ujazwe Roho Mtakatifu ndipo ambapo utakuwa na nguvu ya Mungu.
Ndipo ambapo utakuwa na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ili uwe na nguvu ya Mungu ni mpaka ujazwe Roho Mtakatifu. Na sasa maandiko yanasema mnamo siku za mwisho kutakuwa na kundi la watu wenye mfano wa utauwa, lakini wanakana nguvu zake. Yaani wana mfano wa Ukristo, wana Ukristo wa kuigiza na hawataki kujazwa na Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, tutafute kujazwa na Roho Mtakatifu, tuache Ukristo wa kuigiza. Ndiyo tunapewa ushauri katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo maandiko yanasema tunatakiwa kumtaka Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo kumtaka Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo maandiko yanasema tumtake Bwana na nguvu zake. Yaani tumtafute Mungu, lakini tutafute pia kujazwa na Roho Mtakatifu. Wakati tunapoendelea kumtafuta Mungu, tunatakiwa kuendelea kutafuta kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunatakiwa tuendelee kujazwa na Roho Mtakatifu. Wakati tunapomtafuta Mungu, inabidi tutafute pia kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanuni ya kuwa na nguvu ya Mungu, kanuni ya kuwa na nguvu ya Mungu ni kujazwa Roho Mtakatifu. Ni mpaka ujazwe Roho Mtakatifu ndipo ambapo utakuwa na nguvu ya Mungu. Bila kujazwa Roho Mtakatifu hauwezi ukawa na nguvu. Hauwezi ukawa na nguvu. Kwa hiyo kuwa na nguvu za Mungu ni mpaka ujazwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanuni pekee ambapo mtu anaweza akawa na nguvu za Mungu ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hakuna nguvu ya Mungu. Hakuna nguvu ya Mungu. Mahali ambapo hakuna Roho Mtakatifu, na kama mtu hana Roho Mtakatifu hana nguvu ya Mungu. Na hatimaye Roho Mtakatifu anapozidi kujazwa katika maisha yako, ndipo nguvu ya Mungu inapozidi kuongezeka. Nguvu ya Mungu inazidi kuongezeka. Basi niongelee hili jambo la 10, kanuni ya maombi. Kanuni ya maombi, kwamba kanuni ya maombi ni ipi? Kanuni ya maombi, kanuni ya maombi ambayo yanajibika vizuri mbele za Mungu, au kanuni ya maombi. Sasa kanuni ya maombi, bila Roho Mtakatifu hauwezi ukaomba ipasavyo. Bila Roho Mtakatifu hauwezi ukaomba ipasavyo. Kwa ili uweze kufanya maombi ni mpaka ujazwe Roho Mtakatifu, yani ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu ndiye ambaye atakuwa anakusaidia kuomba, maana sisi hatujui kuomba kama ipasavyo. Basi hebu tukaone hapa kanuni ya maombi, kanuni ya maombi katika kitabu kile cha Warumi 8, tusome mstari wake, tusome mstari wake ni wa 26 na 27. Warumi 8, kitabu kile cha Warumi, twende pale rafiki, kitabu kile cha Warumi, kitabu kile cha Warumi, Warumi 8 mstari wake ni wa 26 na 27. Maandiko yanasema, kadhalika Roho naye hutushuhudia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa jinsi kusivyoweza kutamkwa. Anasema, na yeye achunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo maandiko hapa yanatueleza kwamba Roho anatusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba Ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na ndiye anayewaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatuombea. Sasa anatuombea kwa namna gani? Tusome lile fungu la 15 katika hii Warumi 8 mstari wake ni wa 15. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Maandiko yanasema kwamba tunapopokea Roho Mtakatifu tunapokea roho ya kufanywa wana. Tunapokea roho ya kufanywa wana, na kupitia hiyo roho ndipo tunaweza tukamuita Baba. Yaani hiyo ndiyo sayansi ya maombi. Yaani maana yake ni hivi, ambaye angeliweza kusema neno Baba mbele za Mungu na Mungu akageuka kwa uzito wote kusikiliza, ni mwanaye pekee Yesu Kristo. Ni mwanaye pekee Yesu Kristo ndiye ambaye angeliweza kusema neno Baba na Mungu akageuka kusikiliza kwa uzito wote, maana Yesu Kristo ni mwana mpendwa wa Mungu. Sasa ili sisi nasi tuweze kuita neno Baba, tuweze kumuita Mungu Baba na ageuke kutusikia kwa nguvu zote, ndipo tunapewa Roho Mtakatifu, na kupitia kupewa Roho Mtakatifu, maandiko yanatuambia ndipo tunafanywa wana wa Mungu, na ndipo tunaweza tukasema neno Baba, ndipo tunalia Baba. Hebu angalia jambo hilo likiandikwa katika kitabu cha Wagalatia 4 mstari wake wa 6. Hebu tukasome pale kitabu kile cha Wagalatia, Wagalatia 4 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu kile cha Wagalatia, Wagalatia 4 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kwa hiyo unapokuwa mwana wa Mungu, Mungu anamtuma Roho wa mwanaye moyoni mwako, na yule Roho ndiye anakufanikisha useme neno Aba, yani Baba. Kwa hiyo sayansi ya maombi ambayo yanasikilizika mbele za Mungu, maombi yanayompendeza Mungu ni baada ya mtu kumpokea Roho Mtakatifu. Na unapompokea Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu ndiye atakuongoza katika maombi, na yeye ndiye atakayekuwa anakuombea katika namna ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya maombi yanayompendeza Mungu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Yaani bila Roho Mtakatifu hakuna ombi linalompendeza Mungu. Kwa hiyo kanuni ya kufanya ombi ambalo linampendeza Mungu ni kujazwa na Roho Mtakatifu, ni kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa umejazwa na Roho Mtakatifu na utakuwa na Roho Mtakatifu, hapo ndipo unaweza ukafanya ombi linalompendeza Mungu. Na kupitia Roho Mtakatifu ndipo tunaweza tukamkaribia Mungu. Kitabu cha Waefeso 2 mstari wake ni wa 18. Kitabu cha Waefeso 2 mstari wake ni wa 18. Neno la Mungu linasema, kwa maana katika anasema kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Sisi sote tunapata njia ya kumkaribia Baba kwa Roho mmoja. Kwa hiyo wote tunapewa Roho mmoja. Yaani tunapopewa Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo njia tunayoweza kumkaribia Baba. Hiyo ndiyo njia tunaweza kumkaribia Baba. Huwezi ukaomba ombi linalompendeza Mungu bila kuwa na Roho Mtakatifu.
Huwezi omba ombi linalompendeza Mungu bila kuwa na Roho Mtakatifu, na maandiko yanasema Mungu amsikilizi mwenye dhambi. Mungu amsikilizi mwenye dhambi. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba ni mpaka tupewe Roho Mtakatifu. Maana yake maombi ambayo yanatokea au yanafanyika bila mtu kuwa na Roho Mtakatifu siyo maombi yanayompendeza Mungu. Unapokuwa mwana wa Mungu, Mungu anamleta Roho Mtakatifu katika maisha yako, na hapo ndipo utatoa maombi yanayompendeza Mungu. Basi niende kuelezea jambo la 11 hapa. Niende kuelezea jambo la 11. Kanuni ya kuelewa neno la Mungu. Kanuni ya kukumbuka neno la Mungu. Kanuni ya kufundisha neno la Mungu. Kanuni ya kuelewa neno la Mungu. Kanuni ya kukumbuka neno la Mungu. Kanuni ya kufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo ni kwa namna gani mtu anaweza akaelewa neno la Mungu? Ni kwa namna gani mtu anaweza akakumbuka sehemu ya neno la Mungu? Ni kwa namna gani mtu anaweza akafundisha neno la Mungu? Ni mpaka mtu ajazwe na Roho Mtakatifu. Ni mpaka mtu aweze kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanuni ya kulielewa neno la Mungu ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Kanuni ya kulikumbuka neno la Mungu ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Kanuni ya kulifundisha neno la Mungu ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Ndipo unaweza ukayafanya mambo haya ipasavyo. Basi tusome katika maandiko kanuni ya kulielewa neno la Mungu katika kitabu cha Mithali, Mithali 1 mstari wake ni wa 23. Neno la Mungu linasemaje? Mithali 1 mstari wake ni wa 23. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa hiyo mtu anapomwagiwa roho wa Mungu, hapo ndipo ataweza kujulishwa neno la Mungu, kwa kuwa neno la Mungu huwa linaletwa na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linaletwa na Roho Mtakatifu. Mfano, naweza nikasoma andiko hili katika Samueli wa pili 23 mstari wake ni wa pili. Samueli wa pili, kitabu kile ni cha Samueli, tunaweza tukasoma pale Samueli wa pili 23 mstari wake ni wa pili. Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Kwa hiyo ni kwa namna gani kwamba unaweza ukalielewa neno la Mungu? Ni mpaka uongozi wa Roho wa Mungu, ni mpaka uongozi wa Roho Mtakatifu. Kumbuka hata neno hili tulisomalo, yani Biblia, limeandikwa na wanadamu ambao walikuwa wakiongozwa na Roho wa Mungu. Tusome kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wake ni wa 21 kwamba neno la Mungu hata hili tulisomalo, yani Biblia, limeandikwa na wanadamu ambao walikuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro 1 mstari wake wa 21, neno la Mungu linasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa ni mpaka uweze kuwa na Roho Mtakatifu ndipo unaweza ukalielewa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linafahamika kupitia kuwa na Roho Mtakatifu. Ni mpaka uweze kuwa na Roho Mtakatifu ndipo unaweza ukalielewa neno la Mungu. Namna pia unavyoweza kulikumbuka, namna unavyoweza kulikumbuka ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaweza akakukumbusha sehemu ya neno la Mungu linapokuwa kwenye uhitaji. Wakati neno la Mungu linapokuwa kwenye uhitaji, anayeweza akakukumbusha neno lake, neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Tusome Yohana Injili 14 mstari wake ni wa 26. Hebu tukasome pale Yohana Injili 14 mstari wake ni wa 26.
Neno la Mungu linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yesu anasema hapa, Roho Mtakatifu atakapokuja katika maisha yako na katika maisha yangu, yeye ndiye atatufundisha au atakufundisha yote na atakukumbusha yote. Kwa hiyo mwalimu wa kimbingu anayetambulikana ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pekee ndiye mwalimu wa kimbingu anayetambulikana. Mwalimu wa kimbingu anayejulikana ni Roho Mtakatifu, na yeye ndiye mkumbushaji wa kweli muhimu za kiroho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaweza akafundisha, na Roho Mtakatifu ndiye anayekumbusha. Kwa hiyo neno la Mungu ili ulielewe ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Neno la Mungu ili ulikumbuke ipasavyo ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye mfundishaji wa neno la Mungu, na Roho Mtakatifu ndiyo mkumbushaji wa neno la Mungu. Lakini Roho Mtakatifu ndiye mfundishaji. Ndiye mfundishaji. Hebu tusome katika kitabu cha Yohana Injili 15 mstari wake ni wa 26. Maandiko yanasema kwamba lakini ajapo huyo msaidizi nitakayempeleka kutoka kwa Baba, huyo Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba atanishuhudia. Kwa hiyo ili uweze kulifundisha neno la Mungu, yani uweze kumshuhudia Yesu, huwezi kumshuhudia Yesu kama hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mshuhudiaji. Roho Mtakatifu ndiye mshuhudiaji. Huwezi kwenda kushuhudia habari za Yesu kama huna Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hauwezi kushuhudia kama huna Roho Mtakatifu. Ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu ndiyo unaweza ukashuhudia habari za Yesu. Tusome Yohana Injili 16 mstari wake ni wa 13. Yohana Injili 16 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Kwa hiyo neno la Mungu hapa linatuambia kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha ya mtu ndiye atakayemuongoza huyo mtu kwenye kweli yote, na anaweza akampasha habari ya mambo yanayokuja. Yeye ndiye atakayemuongoza huyo mtu kwenye kweli yote, na ndiye ambaye anaweza akamuonyesha hata jambo linalokuja. Tusome mstari wake wa 8 kwenye Yohana Injili 16 mstari wake wa 8. Naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaweza akauhakikishia ulimwengu dhambi, haki na hukumu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha ya mtu, ndiyo anamuonyesha dhambi zake, ndiyo anamuonyesha haki, ndiyo anaonyesha hukumu. Kwa hiyo anayeweza kuonyesha dhambi na anayeweza kuonyesha hukumu na anayeweza kuonyesha haki ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo mfundishaji mkuu wa kimbingu. Hebu tukasome katika Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 10 mpaka wa 16. Wakorinto wa kwanza, kitabu kile cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 10 hadi mstari wake ni wa 16. Neno la Mungu linasemaje? Wakorinto wa kwanza 2 Mstari wake ni wa 10 hadi wa 16. Neno la Mungu linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kujua tuliyokimiliwa na Mungu. Nayo twayanena, si kwa maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho ya Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Na maana ni nani anayefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Sasa neno la Mungu hapa linatuambia kwamba Mungu anatufunulia kwa Roho Mtakatifu. Yaani kupitia Roho Mtakatifu ndipo Mungu anatufunulia. Na maandiko hapa yanasema kupitia Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Roho Mtakatifu anaweza kuyachunguza, na yeye ndiye ambaye anayajua hayo mafumbo ya Mungu. Maandiko yanaendelea kutuambia kwamba mambo ya Mungu hakuna anayeyafahamu ila ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anayafahamu mambo ya Mungu, na maandiko yanasema tunatakiwa kupokea Roho atokaye kwa Mungu ili tupate kujua yale anayosema Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kujua yale anayosema Mungu kama hatujapata Roho wa Mungu. Na maandiko yanaendelea kutuambia hapa kwamba hata wakati tunapoyanena mambo ya Mungu tunatakiwa tunene yale ambayo yamefundishwa na Roho Mtakatifu, na tunatakiwa kuyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Na maandiko yanasema kwamba mwanadamu mwenye tabia ya asili hayapokei mambo ya roho kwa sababu yanajulikana kiroho. Kwa hiyo ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu pekee ndiyo ambapo unaweza ukayajua mambo ya Mungu. Ni kama hapa ameuliza swali, ni nani katika binadamu anayeyajua mambo ya binadamu wenzake? Kwamba mimi nikikaa kimya nikawaza, huwezi jua mambo yangu, ni roho iliyo ndani yangu ndio inayoyajua. Na hata mambo ya Mungu hatuwezi tukayajua bila Roho Mtakatifu, na hatuwezi tukayanena bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mambo ya Mungu hatuwezi tukayafahamu bila Roho Mtakatifu, na hatuwezi tukayajua bila Roho Mtakatifu. Tukasome waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wake ni wa 20 na mstari wake ni wa 27. Hebu twende pale rafiki. Waraka wa kwanza wa Yohana, twende pale katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wake ni wa 20. Twende tusome pia mstari wake ni wa 27. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Maandiko yanasema tumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nasi tunajua sote. Kwa hiyo tumepakwa mafuta na yeye ambaye ni mtakatifu, na sisi tunajua yote. Tumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, na maandiko yanatuambia kwamba tunajua. Mstari wake ni wa 27. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari ya mambo yote, Tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Maandiko yanasema kuna mafuta tumeyapokea kutoka kwa Mungu, na hayo mafuta yanakaa ndani yetu, na hayo mafuta yanatufundisha habari ya mambo yote. Kwa hiyo habari ya mambo yote, na mafuta hayo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo mwalimu pekee wa kimbingu, ndiye mfundishaji pekee wa kimbingu, huyo Roho Mtakatifu. Na hata huwezi kulisema neno la Mungu bila kuwa Roho Mtakatifu, maana mpango wa Mungu ni huu. Mathayo 10 mstari wake ni wa 20. Hebu tusome pale. Mathayo 10 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasemaje? Mathayo 10 mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Sio ninyi msemao, bali ni Roho wa Mungu anayenena ndani yetu. Kwa hiyo wakati mtu anapolisema neno la Mungu, hatakiwi kusema maneno yake. Ni Roho wa Mungu ndiye anayetakiwa awe ndani ya huyo mtu, amuongoze huyo mtu kusema. Kwa hiyo hata neno la Mungu linaposemwa au linapofundishwa, ni mpaka Roho Mtakatifu amtumie mtu. Kwa hiyo maandiko yanasema siyo huyo mtu anayenena, bali ni Roho wa Mungu ananena kupitia yeye. Kwa hiyo wakati hata neno la Mungu linafundishwa, inabidi huyo mwanadamu ambaye analifundisha awe ni wakala, lakini mfundishaji pale halisi ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata bila Roho Mtakatifu huwezi kulifundisha neno la Mungu kama impendezavyo Mungu, huwezi kulifundisha. Maana maandiko yanasema kwamba ni mpaka Roho wa Mungu anene. Hebu nisome tena lile fungu la Samueli. Samueli wa pili 23. Samueli wa pili sura ya 23 mstari wake ni wa pili. Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno la Bwana likawa ulimini mwangu. Hiyo ndiyo kanuni ya neno la Mungu kuwa ulimini mwako, ni mpaka Roho wa Mungu anene ndani yako. Kwa kumbe Roho ananena ndani yako na neno lake linakuwa ulimini mwako. Kwa hiyo hiyo ndiyo kanuni ya kulisema neno la Mungu, ni mpaka uwe na Roho wa Mungu. Na utakapo lisema neno la Mungu ukiwa na Roho wa Mungu, basi neno hilo linakuwa na nguvu ya Mungu, linakuwa na nguvu ya Mungu. Na neno hilo litakapoweza kusikika kwa wasikilizaji, litachoma mioyo yao na litawaelekeza watu kwenda kutubu, kumtafuta Mungu na kuja katika upande wa Kristo. Kwa hiyo rafiki zangu ambao mnanisikiliza, bila Roho Mtakatifu huwezi kulifundisha neno la Mungu, huwezi kulifundisha neno la Mungu. Na ndiyo unaona kwamba leo sasa watu tumejaribu kulifundisha neno la Mungu bila Roho, na ndiyo maana neno halina nguvu ya kuokoa watu. Watu wanahubiriana au watu tunahubiriana, hakuna mabadiliko kwa sababu yanasemwa maneno yasiyo na uwezo, bali Roho Mtakatifu akimwongoza mtu kusema, neno linalotoka hapo ni neno lenye uwezo, uwezo wa Mungu, neno lenye uwezo, uwezo wa Mungu. Na ndio unaona kwamba hapo wakati mitume walipokuwa wakihubiri, waliweza kuomba wapewe Roho Mtakatifu ili waweze kulisema neno la Mungu kwa ujasiri, ili waweze kulisema neno la Mungu kwa ujasiri. Hebu tukasome katika kitabu cha Matendo 4 mstari wake ni wa 29, twende mpaka mstari wake, twende tusome kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo. Hebu twende tukaangalie kitabu cha Matendo 4 mstari wake ni wa 29 mpaka 31. Matendo Kitabu cha Matendo 4, Matendo ya Mitume 4, Matendo ya Mitume 4 mstari wake ni wa 29 hadi 31. Neno la Mungu linasema, basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako na kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo ni mpaka ujae na Roho Mtakatifu ndipo unapoweza kulinena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa hiyo utaweza kulinena neno la Mungu kwa ujasiri kama matokeo ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Na ndio unaona kwamba injili ambayo mitume walifundisha ni tofauti na injili inayofundishwa leo. Leo wengi tunafundisha injili ya maneno matupu, injili ambayo haina nguvu, kwa sababu wengi tunanena pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini Paulo anafunua hili wazi kwamba wakati katika kipindi chao wakihubiri injili, waliweza kuhubiri injili iliyoambatana na uwezo wa Mungu, yaani injili iliyoambatana na Roho Mtakatifu. Hebu soma Wathesalonike wa kwanza 1:5, tusome kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike, kitabu kile ni cha Wathesalonike. Wathesalonike 1 mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linasema ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Anasema ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo injili ambayo ilihubiriwa na mitume haikuwa maneno matupu, nadharia yasiyo na uwezo. Yalikuwa ni maneno yaliyoambatana na nguvu, yalikuwa ni maneno yaliyoambatana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maneno yaliyotoka katika vinywa vya mitume kwenda kuipeleka injili yalikuwa ni maneno yenye nguvu na maneno yaliyoambatana na Roho Mtakatifu. Na hayo ndiyo maneno yanayoweza kubadilisha na kusadikisha, na ndiyo maneno yanayoweza kuikemea dhambi na kuwaonyesha wadhambi hatari yao. Kwa hiyo ni mpaka Roho Mtakatifu aweze kuwa ndani ya mnenaji ndipo matokeo halisi yanaweza yakaonekana kwa mnenaji. Hebu tusome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 4 na wa 5. Wakorinto wa kwanza 2 mstari wake ni wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye ushawishi, yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Mtume Paulo hapa anatuambia kwamba neno alilokuwa akilihubiri hayakuwa maneno yenye hekima ya kushawishi akili za watu, yaani hayakuwa maneno yaliyopangiliwa kwenda kushawishi akili za watu. Hayakuwa hivyo maneno ya namna hiyo, Bali anasema kwamba yalikuwa ni maneno yenye dalili za Roho na za nguvu. Yaani yalikuwa maneno yenye Roho na yenye nguvu. Yalikuwa ni maneno yenye Roho Mtakatifu na yenye nguvu. Na anasema ilikuwa hivyo ili imani isiwe katika hekima ya kibinadamu, maana mwanadamu kwa hekima yake anaweza akanena, anaweza akapangilia maneno ya kusema, bali maneno yale yalihubiriwa hivyo yawe na nguvu za Roho Mtakatifu, ili kusudi hekima, ili kusudi imani ya wale wanaosikiliza ijengwe katika nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu tumeona ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnanisikiliza, kanuni ya kulielewa neno la Mungu, kanuni ya kulikumbuka neno la Mungu, kanuni ya kulifundisha neno la Mungu ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni mpaka uweze kuwa na Roho Mtakatifu ndipo mambo haya yanawezekana. Kwa hiyo ndugu zangu, bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Sasa mpaka kufikia hapa nimeorodhesha mambo kama 11 ambayo hayawezekani bila Roho Mtakatifu. Kwa kuwa somo letu lilikuwa likisema lilikuwa lina kichwa cha habari kidogo kisemacho bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Nimejaribu kuorodhesha baadhi ya vitu ambavyo haviwezekani bila Roho Mtakatifu, na sasa nimeviorodhesha vitu 11. Sasa niweze tena kuvikumbusha na tuweze kuona umuhimu wa kumtaka Roho Mtakatifu, umuhimu wa kila mmoja kutafuta kujazwa na Roho Mtakatifu. Tumeona mambo yafuatayo. Tumeona mambo yafuatayo. Moja, huwezi kutii sheria ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba kitu cha kwanza, huwezi ukaitii sheria ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Hilo jambo haliwezekani. Jambo la pili, huwezi kushuhudia, yani kumshuhudia Yesu bila Roho Mtakatifu. Hicho kitu hakiwezekani. Jambo la tatu, hauwezi ukageuza maisha yako ama ukageuza tabia yako bila Roho Mtakatifu. Jambo la nne, hauwezi ukashinda dhambi bila Roho Mtakatifu. Jambo la tano, huwezi kupata uzima wa milele bila Roho Mtakatifu. Yaani huwezi kupokea uzima wa milele bila Roho Mtakatifu. Jambo la sita, huwezi kuwa na mambo yafuatayo: upendo, furaha, amani, uvumilivu, kutenda mema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, bila Roho Mtakatifu. Mambo hayo huwezi kuwa nayo. Hili ni jambo la saba. Jambo la saba, huwezi kuwa mtoto wa Mungu bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa mtoto wa Mungu bila Roho Mtakatifu. Jambo la nane, huwezi kuwa Mkristo bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa Mkristo bila Roho Mtakatifu. Jambo la tisa, huwezi kuwa na nguvu ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa na nguvu ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Jambo la 10, huwezi kufanya maombi yanayompendeza Mungu bila Roho Mtakatifu. Jambo la 11, huwezi kuelewa neno la Mungu. Huwezi kulikumbuka neno la Mungu. Huwezi kulifundisha neno la Mungu bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mambo haya ambayo tumeyaona hapa, haya ndiyo kanuni za Roho Mtakatifu. Hizi ni kanuni za Roho Mtakatifu pekee. Kwa hiyo kanuni ya utii ni mpaka ujazwe Roho Mtakatifu. Kanuni ya kushuhudia na kulifundisha neno la Mungu ni mpaka ujazwe Roho Mtakatifu. Kanuni ya kugeuza maisha yako na kanuni ya kugeuza tabia yako ni mpaka ujazwe na Roho Mtakatifu. Kanuni ya kushinda dhambi ni mpaka ujazwe na Roho Mtakatifu. Kanuni ya kupokea na kupata uzima wa milele ni mpaka ujazwe na Roho Mtakatifu. Kanuni ya kuwa na upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu.
Kanuni ya kushinda tamaa za mwili, yani matendo ya mwili, ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Kanuni ya kuwa mtoto wa Mungu ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Kanuni ya kuwa Mkristo ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Kanuni ya kuwa na nguvu ya Mungu ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Kanuni ya maombi yanayompendeza Mungu ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Kanuni ya kulielewa neno la Mungu, kanuni ya kulikumbuka neno la Mungu, kanuni ya kulifundisha neno la Mungu ni mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo rafiki yangu unayenisikiliza, bila Roho Mtakatifu hakuna kinachowezekana, hakuna kinachowezekana. Na ndiyo maana Mungu analisema neno hili kama nilivyoweza kuanza nalo ninapokwenda kumaliza kichwa hichi kidogo cha habari kisemacho bila Roho wa Mungu hakuna kinachowezekana. Tuweze kumalizia kwa lile fungu ambalo Mungu anatuambia sisi na anamwambia kila mmoja katika kitabu kile cha Zekaria 4 mstari wake ni wa 6. Neno la Mungu linasemaje? Twende pale kitabu cha Zekaria 4 mstari wake ni wa 6. Kitabu cha Zekaria 4 mstari wake wa 6. Neno la Mungu linasema, akajibu akaniambia, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Weka jina lako hapo, na mimi naweza nikaweka jina langu hapo. Hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Tunaweza tukasoma, hili ndilo neno la Bwana kwangu na kwako, kusema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Hili ndilo neno la Bwana kwako na kwangu, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Mungu ndiye amesema. Kwa hiyo jambo lolote huwezi kulifanikisha kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako, bali utalifanikisha kupitia Roho Mtakatifu. Na ndiyo tumeona kwamba bila Roho Mtakatifu, si kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako utakuwa mtii wa sheria ya Mungu. Si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako utakwenda kulishuhudia neno la Mungu. Si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako utazigeuza tabia zako. Si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako utashinda dhambi. Si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako utapata uzima wa milele. Si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako unaweza kuwa na upendo, unaweza kuwa na furaha, unaweza kuwa na amani, unaweza kuwa na uvumilivu, unaweza kuwa mtu mwema, unaweza kuwa na fadhili, unaweza kuwa mwaminifu, unaweza kuwa mpole, unaweza kuwa na kiasi. Si kwa uwezo wako wala si kwa nguvu zako. Si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako unaweza kushinda tamaa za mwili, unaweza kushinda matendo ya mwili. Si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako unaweza kuwa mtoto wa Mungu. Si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako unaweza kuwa Mkristo. Si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako unaweza kuwa na nguvu ya Mungu. Si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako unaweza kufanya maombi yanayompendeza Mungu. Si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako unaweza kulielewa neno la Mungu, unaweza kulikumbuka neno la Mungu, unaweza kulifundisha neno la Mungu. Si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako. Kwa hiyo tunaweza kusema hili ndilo neno la Bwana kwangu na kwako, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Wapendwa mnaonisikiliza popote mlipo, tunahitajika saa hii kujazwa na Roho Mtakatifu. Wakati huu tunahitajika kujazwa na Roho Mtakatifu, na ndipo tutaweza kufanya mambo. Bila kujazwa na Roho Mtakatifu hakuna jambo lolote tunaloweza kulifanikisha. Mambo yote tunaweza tukayafanikisha mpaka tukajazwe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo rafiki yangu mpendwa, katika wasaa huu ni wakati wa kuweza kutafuta kujazwa na Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu atakapokuja, utayafanikisha mambo hayo. Haya, utayafanikisha mambo haya, utakuwa mtii, Utashinda dhambi, utaweza kushuhudia, tabia zako zitabadilika, utapokea uzima wa milele, utakuwa na upendo, utakuwa na furaha, utakuwa na amani, utakuwa mvumilivu, utatenda mema, utakuwa na fadhili, utakuwa mwaminifu, utakuwa mpole, utakuwa na kiasi, utaweza kushinda tamaa za mwili, utakuwa mtoto wa Mungu, utakuwa Mkristo halisi, utakuwa na nguvu za Mungu, utatoa maombi yanayompendeza Mungu, utalielewa neno la Mungu, utalikumbuka neno la Mungu na utalifundisha neno la Mungu. Hayo ni matokeo pekee ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Hayo ni matokeo pekee ya kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa rafiki zangu mnaonisikiliza, na mimi naweza kumalizia kuambia, bila Roho Mtakatifu hakuna kinachowezekana. Tumtafute Roho Mtakatifu rafiki. Bwana akubariki. Tunapoendelea na somo hili la kujazwa Roho Mtakatifu, endelea kusikiliza na endelea kufuatilia mpendwa mada hii. Ninatamani sana kwamba mwisho wa mada hizi uweze kuwa umepokea Roho Mtakatifu, na hata sasa ninakuombea ya kwamba Mungu akujaze na Roho Mtakatifu, na mimi pia ninaomba kwamba Mungu anijaze kwa Roho Mtakatifu. Basi Bwana akubariki mpaka atakapotupa nafasi katika kipindi kingine kwa mapenzi yake na kwa kusudi lake. Basi tupige magoti ili tuombe. Baba yetu mwema, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa rehema zako, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Asante kwa jinsi ulivyotuongoza tangu tulipoanza somo hata sasa. Tumekuwa Bwana tukijifunza juu ya somo hili la kujazwa Roho Mtakatifu. Tumekuwa Bwana tukijifunza kwamba bila Roho Mtakatifu hakuna kinachowezekana. Mjalie mfuatiliaji na mtazamaji aweze kuelewa jambo hili kwamba hatuwezi tukalifanikisha jambo lolote kwa uwezo wetu wala kwa nguvu zetu, bali ni kupitia kujazwa na Roho Mtakatifu, ni kupitia wewe Mungu kutupa Roho Mtakatifu ndipo tunaweza tukalifanikisha. Na hili ndilo umenena, katujalie Bwana, chochote tunachokifanya kwa nguvu zetu tunafanya jambo lisilowezekana. Mungu wetu, tunaomba ukapate kutusaidia. Hitaji kuu, katujaze na Roho Mtakatifu. Mjaze msikilizaji kwa Roho Mtakatifu. Nami naomba Baba unijaze kwa Roho Mtakatifu na unipe nguvu ya kulisema neno lako kwa ujasiri. Ndivyo tunavyoomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.